Vipi mwanafamilia yangu, karibu katika Duplex na hii ni The DAILYMAGAZINE na MK, ambako tunakwenda kuangazia stori mbalimbali zilizopata kutrend ulimwenguni mzima. Na stori ya kwanza tunayo kuhusiana na boss wa Clouds Media, mmiliki wa TV na makampuni ya Clouds, kwa jina la Kusaga, nadhani wote tunamfahamu. Sasa story iliyo trend kuhusiana na yeye ni kwamba kupitia kituo chake cha radio cha Clouds FM na katika kipindi cha Access, amereveal kwamba yeye sio mmiliki wa Wasafi Media bali ni mshauri tu. Yani yeye sio mmiliki wa Wasafi bali mmiliki wa Wasafi halali ni Diamond Platnumz ambavyo kama wengi tunavyofahamu. Na hii imetokana baada ya kuulizwa kwa kutokana na kuwepo kwa rumors mbalimbali zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Kusaga kuhusika katika umiliki wa Wasafi Media, na hii ameweza kuimake leo clear kabisa kwamba yeye sio mmiliki wa Wasafi Media bali ni mshauri kama ambavyo anashauri media nyingine mbalimbali. Kwa ana partnership ya ushauri wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ndio mmiliki wa Wasafi Media. Yes, and story number 2 ni kuhusiana na Rostam, kundi la wanamuziki wa hip hop hapa nchini Tanzania linaloundwa na Roma pamoja na Stamina. Sasa kupitia ngoma yao ya Kaka Tuchati walioiachia hivi karibuni, basi Rostam, yani nikimaanisha Roma pamoja na Stamina, hivi leo wameweza kutoa msaada wao, yani ku give back kupitia mapato walioweza kuyapata katika ngoma hiyo ya Kaka Tuchati. Wameweza kutoa ventilator 2 pamoja na mashuka 68, na so far wameweza kuverify ya kwamba ventilator ya kwanza itaenda mkoa ambako amezaliwa Stamina na ya pili itaenda mkoa ambako amezaliwa Roma, nikimaanisha Tanga pamoja na Morogoro alikotoka Stamina. So hii ni mafanikio makubwa sana kupitia mziki wao. Vile vile wao kupitia source yao ya Instagram wameweza kuverify ya kwamba ni furaha yao, and so far inaonekana inaonyesha ni jinsi gani mziki wa bongo si tu kuwanufaisha wasanii bali pia unaenda kuinufaisha jamii kupitia mashine hizo zitakazoenda kusaidia watu upumuaji, kwa maisha ya watu hapo yataokolewa, na hayo mashuka yatasaidia kuendelea kuwakinga, vile vile kuendelea kuwahudumia wagonjwa mahospitalini. So shout out to Rostam and big up. So tunaamini ni kama changamoto kwa wasanii wengine waweze kutoa, waweze ku give back kwa yale ambayo wameweza kuyapata, mafanikio ambayo wameweza kuyapata kupitia kazi zao mbalimbali za sanaa hapa nchini. The same story comes from all the way Nigeria. Yes, Wizkid again ameweza kumake headline baada ya kuachia tarehe ambayo album yake ya Made in Lagos inatarajiwa kuachiwa, yani tarehe 16 mwezi wa 7. Kupitia Insta story yake Wizkid ameweza kuverify kwamba tarehe 16 mwezi wa 7 ndo tutarajie mzigo wa Made in Lagos album ya Wizkid kuachiwa. Albamu hiyo ambako ameweza kutudodokeza kidogo, kuna majina ya wasanii wakubwa mbalimbali hapa Afrika wameweza kushirikishwa, nikimaanisha nikiwataja Burna Boy, yes, pia kahusika mzigoni hapo, DJ Neptune na wengine wengi kutoka Afrika nzima, bara la Afrika. Wizkid kaweza kuwajumuisha pamoja katika albamu hiyo, so tutegemee makubwa since hapo tunavyojua hapo katikati aliweza kuachia EP yake ya Electricity, so tutarajie makubwa kupitia album ya Wizkid ya Made in Lagos ambayo kaitaja rasmi tarehe ya kuachiwa ni tarehe 16 mwezi wa 7, and that is all the way from Nigeria. Big story nyingine ni kuhusiana na Lionel Messi baada ya goli lake la pili mechi iliyoisha ya suluhu ya 2-2 kati ya Atletico Madrid na Barcelona. Basi Lionel Messi ame make headlines again baada ya kufikisha rekodi ya magoli 700. Yes, Lionel Messi kwa timu yake ya Barcelona amefanikiwa kufunga magoli 600 30 katika michezo 724 aliyoicheza hapo Barcelona. Katika magoli mengine 70 amefanikiwa kuyafunga kupitia timu yake ya Argentina, timu yake ya taifa katika michezo 138 na hivyo kumfanikisha Lionel Messi kufikisha idadi ya magoli 700. It's another big story kwake yeye. Again, Lionel Messi anaendelea kuonyesha uwezo wake wa dunia kupitia kandanda, kupitia kusakata kabumbu kwa jina jingine. So shout out to Lionel Messi na all fans wa Messi, vile vile mafans wa football, bila kusahau mafans wa Barcelona. And kibonzo cha leo mpenzi mtazamaji wangu ni kupitia utafiti uliofanywa na CBS News, shirika la utangazaji wa habari la nchini Marekani, wameweza kureveal kwamba asilimia kubwa ya watumiaji wa iPhone, simu za iPhone, huwa na kawaida ya kuwa na wapenzi wengi tofauti na watumiaji wa Android na mifumo mingine ya simu. Sasa kwa unavyoona wewe mwanafamilia yangu na mtazamaji, je, ni kweli ni sahihi? So hem dondosha komenti yako katika ukurasa wangu wa the MK_TZ na mimi nitakwenda kuisoma, maana hii limeendelea kuwachanganya watu vichwa kweli kweli kabisa kuhusiana na je, utafiti huo ni halali? Je, utafiti huo una ukweli wowote? Hem, tuwachunguze hawa wanaotumia simu hizi za iPhone, ni kweli wanakuwa na kawaida ya kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja ama la? Thanks for your time mpenzi mtazamaji wangu, ili usipitwe na updates zozote kuhusiana na DAILYMAGAZINE ambayo kila siku tunakuja na vitu vipya, kila siku tunakuja na trend story kubwa. Sisi tunakuchagulia trending story kubwa zilizopata ku make headlines, ku crash headlines za media mbalimbali ulimwenguni. So ili usiendelee kupitwa na updates zozote, usiache kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube wa Duplex TV. Vile vile usiache kupita katika ukurasa wetu wa Instagram na kufollow pia, maana kupita si kitu bali inabidi ufollow ili uwe updated na information zote ambazo zitakuwa zinarushwa pale kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Duplex TV. So that's all for today. Ulikuwa na MK kama kaa, DAILYMAGAZINE ndo mpango mzima tumekiwakisha, na shout out to Duplex aliweza kufanikisha mchongo mzima kukamilika mpaka the MK mwanao kabisa, mwana wana mwanafamilia yako, nimeweza kukuletea story kubwa zilizopata ku make headline. That's all for today. MK was here.